Bwana, tuko na msanii ambaye yuko chini ya Harmonize naye yuko chini ya Konde Gang, na tunapiga naye story mbili tatu hapa tuweze kujua kwamba kuna vitu gani ndio tuweze kufahamu yeye kwamba ni nani, anafanya nini. Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh, inakuwaje?
Fresh. Kwanza nimeona umevaa cheni ya WCB kabisa. Hii imekaje?
Sisi na WCB ni kama familia. So Konde Boy hajatukataza kuvaa chain za WCB. Nilipewa na yeye mwenyewe Konde Gang.
Na hii cheni kwanza ulipewa na Konde Boy mwenyewe?
Yeah, Konde Boy mwenyewe ndo alinipatia hii chain.
Kwa hiyo wewe ni WCB damu au?
Yeah, mi WCB damu kwa sababu yani Konde Gang na WCB kama wanafamilia. So hatuna ugomvi wowote, hatuna jambo lolote baya, na ndio maana mpaka chata ya WCB nakuwa nayo.
Okay, kabla tujaendelea mbele sana, kuna watu inabidi wakufahamu kwamba wewe kwanza ni nani na tuweze kujua kwamba unafanya nini na imekuwaje uko chini ya Harmonize, vitu kama hivyo. Labda ujitambulishe kwa mashabiki kwamba wewe ni nani na unafanya nini.
Naitwa Kali, yani ni msanii wa Konde Gang. Yeah, nafanya music.
Okay, kwa hiyo ni msanii ambaye uko chini ya Harmonize.
Yeah.
Labda pale kabla sijakuuliza mengine, ulikutana vipi na Harmonize? Yaani ilikuwaje mpaka ukaanza kufanya kazi na Harmonize?
Okay. Harmonize nakumbuka kuna mchizi wangu mmoja alikuwa kashika simu yangu, nikawa nasikiliza mziki wangu, na wakati huo alikuwa hajajua kwamba mziki huu wa nani. So aliposikiliza mziki, "Wewe mwanangu, huu mziki wa nani?" Nikamwambia, "Mwanangu, huo mziki wangu." Akawa ananiuliza, "Mshikaji unafanya music?" Nikamwambia, "Yeah, huwa anafanya music." Sema mshikaji alikuwa hajui kwa sababu nilikuwa sipendagi ile kujionyesha onyesha kwamba mimi naimba. So mshikaji akawa ananiambia, "Mwanangu, mbona nina namba ya Harmonize hapa? Kwa nini sikupatia namba ya Harmonize?" Nikamwambia, "Mwanangu, itakuwa safi sana. Fanya kunipatia namba ya Harmonize." So mshikaji kanipatia namba ya Harmonize. Siku moja nikawa nimemcheki Harmonize, nikamtumia message WhatsApp. So kwa kweli hakuweza kurudisha jibu, lakini ile message ilikuwa tayari ishafunguliwa. Umenipata eh? So nikawa naendelea kumcheki hivyo kila siku, nikamrushia siku moja ngoma. Nilipomrushia ngoma akawa ameicheki ndio, lakini hakunijibu. Siku moja ilikuwa siku ya birthday yake, kanirushia picha yake na maelezo kwamba niweze kumuishi, umeelewa eh? So siku ile kweli nilifanya hivyo nikamuishi. Siku moja akanitumia picha, alikuwa na show, ilikuwa siku ya Idmos, alikuwa na show Da Live. So alivyonitumia ile picha na mimi pia nikaweza kuishare share, nikaipost nini. Hiyo siku ya nani, siku ya show, no, ilikuwa Da West, sio Da Live, ilikuwa Da West. Siku ya show nikaweza kutokea pale, ndio ilikuwa siku ya kwanza kuonana naye, kwa sababu nilipata nafasi ya kuperform na alifikia kuipenda sana performance yangu na kuweza kufeel sana mziki wangu. Ndio ilikuwa siku ya kwanza kuonana na Konde Gang. Yeah, hivyo.
Watu wanasema kwamba Harmonize anavimba sana. Yaani ilikuwaje mpaka na yeye ukaweza kuwa karibu naye? Yaani kutokana na jinsi ambavyo watu wanamwongelea mtaani kwamba Harmonize anavimba na vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako Harmonize unaona ni mtu wa namna gani?
Ujue watu kuzungumzia kwamba mtu anavimba, siku zote mtu ambaye hujuani naye, hujaiji kuongea naye, hauna mishi naye yoyote ile, huwezi kujua tabia zake, umeelewa? Lazima utamwona kama anavimba, umeelewa? Vitu kama hivyo. Ila Harmonize ni mtu mmoja ambaye yuko peace, hana noma na mtu yoyote. Yaani ni mtu mmoja ambaye mtu wa watu sana, anapenda kucheka, mchangamfu, hivyo yani.
Sasa hivi story ambazo ziko mtaani ni issue ya Harmonize kujitoa WCB Wasafi, lakini pia wewe ukiwa mmoja kati ya mtu ambaye uko chini ya Harmonize, inawezekana pia hizi story za Harmonize kujitoa WCB labda ulizijua muda sana. Hii ikoje? Yaani ulijua lini kwamba Harmonize ana mpango mwisho wa siku atakuja kutoka WCB?
Kwa kweli mimi binafsi, mimi kama mimi nilikuwa sijajua, lakini mi nadhani kila jambo huja kwa mipango, umeelewa? Huenda hatua ambayo amefikia sasa hivi ndio maana akaona kuna mambo labda huenda anambana kufanya vitu fulani, umeelewa? Kwa hiyo kaamua aweze kujitenga na aweze kuunga kundi la Konde Gang, na huenda labda Harmonize asingeweza kuunga kundi la Konde Gang, hata mimi pia hii nafasi nisingeweza kuipata, umeelewa? So kila jambo ambalo linafanyika huwa inakuwa ni makusudi ya Mwenyezi Mungu kulifanya hilo jambo.
Okay, kwa hiyo issue ya Harmonize kujitoa WCB, wewe kwako unafikiri Harmonize kimziki atapanda au ndo atashuka zaidi?
Hawezi kushuka, umeelewa? Siku Zote mtu anapofanya kitu anakuwa tayari kashajipanga tayari na anakuwa tayari kashatengeneza njia ambazo atapita. So Harmonize alikuwa tayari kashajipanga kwa kila jambo, na WCB kaondoka na baraka zote, kwa sababu hajaondoka kwa bifu, umeelewa? Kaondoka kwa uzuri kabisa, yani hana kinyongo na mtu hivyo.
Hivi Konde Gang tunaisikia tu kwa huku nje, lakini wewe ambaye uko chini ya Konde Gang yawezekana unaifahamu vizuri. Konde Gang kule kuna nani? Yaani kuna watu wangapi? Yaani kina nani wako ndani ya Konde Gang kule?
Unapoizungumzia Konde Gang unakuwa unamzungumzia Harmonize mwenyewe, unakuwa unazungumzia wale bodyguard wake, kuna meneja, umeelewa? Alafu pia kuna wasanii, umenipata? Na pia Konde Gang ina watu kibao ambao wako nyuma ya pazia.
Kwa kuna watu wengi sana ambao bado hatuwafahamu wako.
Yeah, kuna watu kibao, kuna watu kibao sana.
Okay, sasa ni wasanii kama wangapi hivi au ambao wako chini ya Konde Gang?
Hiyo ni siri ya kambi babu.
Hiyo haitoki, sio?
Yeah, hiyo siri ya kambi.
Nakubali. Sasa hebu tuende issue ya Harmonize. Kuna design kama watu sasa hivi wanamlinganisha Harmonize na Diamond Platnumz, na wengine wanasema kwamba Diamond sasa hivi yawezekana akaa kwenye level moja na Harmonize na vitu kama hivyo. La wengine pia wanasema issue ya Harmonize kujitoa WCB ni kitu kama kiki na hatoki na vitu kama hivyo. Sasa nataka uzungumzie wewe kwa upande wako. Hivi Harmonize na Diamond, wewe ukiambiwa labda walinganishe, yani wewe unazungumziaje issue ya Harmonize kulinganishwa na Diamond? Yani unaizungumziaje hilo?
Harmonize ni Harmonize na Diamond Platnumz ni Diamond Platnumz. Umeelewa? So kuna Simba afu pia kuna Simba mtoto. So Simba atabaki kuwa Simba kama jinsi alivyo na Simba mtoto atabaki kuwa Simba mtoto. Umeelewa? So huwezi kumlinganisha Diamond na Harmonize.
Kwa hiyo unakubali bado kwamba Harmonize, Diamond bado yuko juu ya Harmonize kwa sasa hivi?
Of course naweza kaongea hivyo, lakini pia siwezi kuongea hivyo kwa sababu kila mtu kwenye level zake na kila mtu ana mipango yake kwenye kazi zake.
Okay, nakubali. Kuna issue ambayo inazungumziwa sana kwamba labda mahusiano ambayo yapo chini ya mahusiano ya Harmonize na Sarah Design kama inaweza kana disturb muziki na vitu kama hivyo, au wengine wanasema kwamba labda Harmonize anataka kujitoa WCB kwa sababu Sarah ni mwanamke ambaye anatajwa kuwa na pesa nyingi sana. Kwa design kama Harmonize anajitoa WCB kwa sababu bado anaona kuna Sarah na vitu kama hivyo. Hii wewe unaizungumziaje? Yaani issue ya Sarah kuwepo inaweza ikawa sababu ya Harmonize kujitoa WCB kwa sababu anajua Sarah anaweza kuwa na pesa nyingi na vitu kama hivyo kusupport muziki wa Harmonize.
Ya, hapana. Sala ana pesa zake, Harmonize ana pesa zake. Umeelewa? So kama Sala basi anamsaidia Harmonize, anaweza akawa kuna asilimia fulani ambazo anamsaidia, lakini sio kwamba Sala kwamba Harmonize kaigamia kwa Sala, sio kweli.
Okay, juzi kati hivi ilikuwa tarehe 22 kama sijasahau, kulikuwa na baby shower ya Tanasha Donna pamoja na ilifanyika maeneo ya Goro Beach, Dar es Salaam, lakini pia Harmonize kwenye ile baby shower hakutokea. Na story ambazo zipo mtaani ni kwamba Harmonize hakualikwa na Diamond kuweza kushiriki kwenye tukio kama lile pale. Hivi hii unaizungumziaje? Ni bifu au yaani unazungumziaje kwa upande wako?
Harmonize ya kualikwa.
Harmonize anatajwa kwamba hakualikwa kwenye baby shower ya Tanasha Donna ambayo imefanyika siku ya tarehe 22. Hii iko vipi kwa upande wako?
Harmonize alikuwa kaalikwa, ila sema kuna hatua ambayo tunaitengeneza ya Konde Gang, so Harmonize alikuwa anashughulikia hilo jambo, umeelewa? Ila Konde Gang pale tulitokea
Kwa Konde Gang mlikuwepo pale Konde Gang?
pale,
Okay, kuna tetesi kwamba kwa vile Harmonize ashaanza kumsupport Kiuchila, inawezekana Kiuchila akawa ni mmoja kati ya msanii ambaye atakuwa chini ya msanii Harmonize. Hii iko vipi?
iko nyuma ya pazia mzee, so siwezi kuielezea.
Na vipi kuhusu Rich Mavoko?
Rich Mavoko fresh tu.
Yaani naye anaweza kuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye yuko chini ya Konde Gang.
Rich Mavoko ya inawezekana kwa sababu si ni msanii, ni mfanyabiashara. So yeah, kama anahitaji kufanya biashara na biashara yake iweze kwenda vizuri, anaweza kaingia pia Konde Gang.
Watu wanasema Harmonize kujitoa WCB ndo anapotea kihivo. Hii iko vipi kwa upande wako? Yaani design kama Harmonize baada ya kutoka WCB tunaanza kumpoteza kwenye ramani. Hii unasemaje? Wanaosema hivi unawaambia nini hao?
Hawezi kupotea kwenye ramani. Harmonize yupo, Harmonize yupo. Yaani Harmonize kama Harmonize yupo kwenye game na ataendelea kuwepo.
Okay, asante sana. Sasa kuweza kuzungumza kidogo kuhusiana na ngoma zako na mziki wako mwenyewe uko vipi? Ni ngoma gani ambazo tayari umeshaziandaa na ni zinapatikana wapi na nyimbo hizi zimefikia wapi hadi sasa hivi?
So nilikuwa bado sijaachia ngoma official. Umeelewa? Nilikuwa naachia tu ngoma lakini sijaachia ile kiofficial. Umenipata? So kabla ya kuwa Konde Gang nilikuwa niko Rebo Maximizer Foundation. Umenipata? So sasa hivi niko Konde Gang. So namshukuru Mwenyezi Mungu pia anazidi kupiga hatua.
Design kama umetoa siri za Harmonize kwamba uko Konde Gang, lakini pia hatujaona kwamba Harmonize ameconfirm yeye kwamba ametoka WCB rasmi. Design kama inaonekana kwamba labda umevunja sheria za kikundi na vitu kama hivyo kuweza kuzungumza kabla ya Harmonize kujitoa rasmi WCB.
Wakati nakuja hapa kwenye interview, so nilikuwa tayari nishaongea na brother. Brother, mimi naelekea leo interview. So kaniambia mdogo wangu fresh. Nikamuuliza, nikienda kuuliza maswali kuhusu wewe kujitoa WCB na kuunga kundi lako la Konde Gang itakuwaje? So akaniambia haina shaka mdogo wangu, jambo lolote unaweza ukalielezea jinsi lilivyo.
Kwa maana yake Harmonize amekubaliana kuweka wazi issue ambazo zinahusiana na Konde Gang.
Yeah, ame appreciate, lakini japokuwa yeye bado hajaweka wazi.
Wengine wanaweza kadhani labda ni kiki unaandaa na unatafuta kiki ya kutoka kimziki na vitu kama hivyo. Wewe unasemaje kwa upande huo?
No, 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 hapana. Kiki ya nini? Eh? Kiki sasa hivi, kiki haina, yani kiki kwa sasa hivi hazina kiki. So mi kitu ambacho naongea ni kitu ambacho kiko reality, umeelewa? Ni kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo, umeelewa? Na Konde Gang ni timu yangu, umenipata eh? So siwezi kuact maisha kwa hivyo.
Ni nyimbo gani ya kwako ambayo ulishawahi kumsikilizisha Harmonize na akazikubali zote, au nyimbo gani ambayo Harmonize ya kwako unakuta umeitoa hata kama umetoa nyuma lakini anaipenda sana?
Yeah, Harmonize anaipenda sana ngoma yangu ya Siku Nyingine. Yeah, Siku Nyingine. Inaitwa Siku Nyingine.
Inapatikana wapi ngoma hiyo?
So ngoma ukicheki YouTube inapatikana.
Waitafute kwa njia gani? Yaani mtu akienda kutafuta,
Mtu anaweza kaandika Calyan, yani Calyan. Umeelewa? Alafu akaacha space kaandika Siku Nyingine, anaipata ngoma.
hebu waimbie kidogo watu ngoma yako ambayo unaipenda sana, kidogo wapate kionjo cha nyimbo yako
Ngoma gani Siku Nyingine?
yoyote ambayo unaipenda.
Hello dai, mbona unachelewa? Kama hadushapanga mbona puzia? Sina imani ya kwamba wewe mwelewa, na maumivu ya mapenzi mwenyewe sunayajua. Yeah, hivyo hivyo of course.
Umetisha, umetisha bana.
I say nashukuru sana, nashukuru sana.
Wanaokutafuta Instagram, kwenye mitandao ya kijamii labda wanakupata kwa jina gani?
So Instagram natumia Calyan John Lodai. Ukinicheki YouTube utanicheki official Calyan. Kama jinsi nilivyoeleza, watu wengi sana kuandika jina Calyan jua inawazingua sana. So Calyan, Calyan.
Ujumbe wa mwisho kwa wale watu ambao wanakuta walikuwa wanashabikia WCB Wasafi, lakini baada ya Harmonize kujitoa WCB hawako tayari tena, wanasema kwamba wana unfollow Harmonize na hawako tayari kumsupport tena kwa sababu Harmonize katoka WCB Wasafi.
So ninawaambia hivi, ujue kuama management Harmonize sio wa kwanza, umenipata? Diamond pia mpaka kufikia pale mafanikio yake, so ashama management kibao kama tatu hivi kama sikosei. So waendelee kumsupport brother, waendelee kumsupport Harmonize aweze kufika mbali zaidi, kwa sababu pia anagawa ajira kwa vijana, umeelewa? So kumsupport Harmonize wanaweza kafanya pia vijana tukaendelea kupata ajira, watu kama sisi tulikuwa tuko mtaani, umeelewa? So sasa hivi tuko Konde Gang ni kwa sababu ya Harmonize, umeelewa? Na Diamond kamruhusu kabisa Harmonize kutoka pale kiroho safi, umeelewa? Na yule ndio mlezi, baba mlezi wa Harmonize, Diamondplatnum, umeelewa? Kwa sababu anaelewa kabisa kwamba mdogo wangu naye pia anatafuta riziki. Yeah, hivyo.
Bwana umetisha sana, asante kwa time yako bro. Tutatafutana siku nyingine kwa ajili ya apps zingine na vitu kama.
Kama hivyo. Na hisi baada ya Harmonize kuconfirm moja kwa moja kwamba tayari ameitangaza lebo yake mazima na kuweza kuwa kutoka WCB rasmi, tutakutafuta tena tuweze kujua kitu gani kinaendelea.
Nakubali brother, pamoja sana, appreciate sana.
Asante sana. Neno la mwisho kwa mashabiki zako?
Mashabiki zangu nawaambia nawapenda sana na wasichoke kunifuatilia, waendelee kunifuatilia na vitu vikubwa sana juu yao ambavyo vinakuja.
Umetisha, umetisha mzee.
Pamoja pamoja.